Mtazamaji, hili ndilo kaburi la Elisha Yona Simkonda, na kaburi hili hili ndilo ambalo alitakiwa kuzikwa baba yake Yona Simkonda, mzee huyu ambaye inasadikika alitaka kuzikwa akiwa hai. Tupo nyumbani kwake, tungependa kufahamu ni nini kilitokea katika msiba wa mwanao.
Kwa jina naitwa Yona James Simkonda, mkazi wa kijiji cha Myunga, kata ya Myunga, wilaya ya Momba, mkoa wa Songwe. Ilikuwa tarehe 6 majira ya saa 4 nilipigiwa simu ya kuwa mtoto anaumwa Elisha. Huko kazini kwake, yeye alikuwa ni mwalimu. Basi asubuhi na mapema saa 12 nikawa nimepata gari. Nimefika Sumbawanga na saa 2. Kufika Sumbawanga kukuta pale nikakuta kijana wangu yuko mahututi, hana fahamu ya aina yeyote, amevimba mwili mzima. Usiku wa kuamkia Jumatatu saa 11 marehemu akawa amekufa. Serikali kafanya jitihada zake za kufanya usafiri. Tulianza safari vizuri, tulivyofika tu hapa niliyemuona ni mwenyekiti, nikaona napokea gari dogo iliyokuwa imebeba jeneza kupeleka nyumbani pangu.
Lakini tunachotaka kufahamu nini sababu ambayo ilipelekea wewe kushindwa kumzika mtoto wako?
Mimi nilikuwa ni siti ya mbele ya basi kubwa. Basi niliona kijana mmoja anakuja akanivuta, na tulikuwa karibu na dereva, akaja akanivuta mkono wa kushoto. Basi nakuja kukuta mwingine anakuja ananipiga juu ya, akanipiga kichwani ngumi, ngumi moja na ngumi ya pili. Sasa mimi nikaanza dereva alivyoona vile aliongeza gari kwenda mbele. Nakuta nyimbo zinakuja zinafuata. Wanasema azikwe, azikwe, azikwe. Mimi jambo hilo likawa limenifikisha. Sasa pale nikawa nawaza, maana ni bumbuwazi nilipata. Dereva kasogeza gari mbele. Wakatoka wanaimba wanakuja. Azikwe, azikwe, azikwe. Ala. Dereva tena kageuza gari, maana alikuwa amegeuza limeelekea nyumbani. Akalipeleka sehemu moja inaitwa Kempo. Wakatoka wanakuja. Ni wengi. Basi ikawa moja kwa zote. Dereva sasa pale, mimi sasa pale nikasema kwa vile wananitaja jina azikwe Yona, azikwe Yona, nikasema basi nitelemke nikazikwe tu, kwa sababu sina kosa la aina yoyote, wacha nife pamoja na mtoto wangu. Lakini dereva alikataa, akaongeza gari mbele, ndio kaenda kasimama Nzoka. Kufika Nzoka, kijana mmoja akawa amefuata kule, naye akawa anawasiliana na watu wa nyuma. Lakini pale Wasamaria wema wakakodi tena pikipiki, wakaniondoa kwenye gari, gari karudi huku na watu wote tuliokuwa nao. Basi mimi wakanipelekea. Sasa hapo mimi nikawa nimechanganyikiwa, BP kawa imenipanda, ndio kunifikisha kituoni. Basi ndio maaskari tena wakanibeba kunileta hospitalini, maana hapo nilikuwa nimefika muda wa kuwa afadhali nife tu, na nilikuwa nimepoteza network. Basi nilivyofika hapo nikatibiwa, nikawa nimepelekwa madilipu mengi sana, ndio roho kuja kutulia, ilikuwa ni muda. Mambo mengine ya kaburi sikuyajua, mambo mengine ya mazishi kwa mtoto sikuyajua.
Pole sana mzee. Sasa unahisi sababu ilikuwa ni nini mpaka wanaanza kuimba azikwe azikwe? Tatizo ilikuwa ni nini?
Walikuwa wananituhumu kuwa eti mimi ndiye niliyemloga mtoto wangu. Utalogaje mtoto wako wakati ndio unamhangaikia wewe?
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu tatu. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 010377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.